Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama.
Asante sana Judge. Mimi naitwa Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ningependa kwanza kuwapongeza kwa shindano hili zuri la kueleza miradi ya maendeleo ambayo serikali ya Rais Samia imeifanya. Nimekuwa mkuu wa wilaya kwa miaka 7 kwenye wilaya tofauti tofauti. Lakini pia nimekuwa mkuu wa mkoa kwa mwaka mmoja katika mikoa miwili. Kwa hiyo focus yangu nitaielekeza kutaja miradi ya maendeleo ambayo Rais Samia ameifanya katika mikoa hii miwili ambayo nimeshawahi kuihudumia. Kwanza katika mkoa wa Mara nimekuwa mkuu wa mkoa kwa miezi 10. Mkoa wa Mara una idadi ya watu 2,600,000. Lakini pia unachangia pato la taifa kwa 2.6%. Kwa hiyo ni mkoa ambao jambo la kwanza ni miradi kupitia sekta ya maji. Lakini pia nitaeleza mradi mkubwa wa upanuzi wa uwanja wa ndege pale Musoma. Mradi unaolenga kuongeza urefu wa njia ya kurukia ndege ifike kilomita 3.7. Ni mradi zaidi ya shilingi bilioni 12 ambao unatekelezwa. Na hadi sasa mradi huo umefikia 80% ya utekelezaji wake. Utakapokamilika, ndege kubwa, ndege ndogo, ndege za mizigo zinaweza kutua katika mkoa wa Mara. Na ikumbukwe kwamba Mara ni eneo kuelekea Serengeti National Park. Uwanja wa ndege ukikamilika, ndege zitakuwa zinatua pale. Kutoka Musoma kwenda Tarime ni masaa 2, kutoka Tarime kwenda Serengeti ni masaa 2. Kwa hiyo katika kipindi cha masaa 4 mradi huu utasaidia watalii wanaotua pale Musoma kuingia ndani ya hifadhi ya Serengeti. Na ikumbukwe kwamba Serengeti inachangia pato la taifa kwa shilingi bilioni 100 kama 12 kwa mwaka. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya Serengeti na kukamilika kwa uwanja wa ndege. Lakini mradi wa pili pale Musoma ambao ni mkubwa unafanyika ni upanuzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Ni hospitali kubwa, ilianza kujengwa miaka ya 70 na baba wa taifa. Kwa leo serikali imeweka fedha shilingi bilioni 13 na tumeshafika hatua ya pili ya majengo makubwa ya kisasa kwa ajili ya kuimarisha sekta ya afya pale Musoma. Sasa mkoa wa Mwanza ambao mimi ni mkuu wa mkoa, kwanza nina miezi 3 katika mkoa huu wa Mwanza. Lakini mkoa wa Mwanza una idadi ya watu 3,600,000. Una ukubwa wa square kilomita za mraba 25,000. 53% ya mkoa wa Mwanza ni maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo uchumi mkubwa wa mkoa wa Mwanza unatokana na Ziwa Victoria, lakini pia ardhi ambayo inatumika kwa ajili ya kilimo na mifugo. Sasa miradi mikubwa inayofanyika sasa ni miradi ya kimkakati ambayo inalenga kulifanya taifa letu kuwa na uwezo wa kuongeza uchumi. Na mkoa wetu wa Mwanza ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuchangia fedha nyingi kwenye pato la taifa inayoitwa GDP. Tunachangia kwa 7.1%, na mkoa wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam unaochangia pato la taifa kwa 17%. Serikali ya Rais Samia inafanya miradi michache mikubwa ifuatayo. Kwanza, tuna ndani ya Ziwa Victoria tuna upanuzi wa bandari. Tuna bandari ya sasa inaitwa bandari ya Kusini. Sasa serikali imeweka fedha shilingi bilioni 18 kupanua bandari hii kwa upande wa kaskazini, itaitwa bandari ya kaskazini, na ujenzi unaendelea. Mradi wa pili ni kuimarisha meli ya MV Mwanza. Meli ya MV Mwanza sasa ujenzi wake imefikia 93%. Ina thamani ya shilingi bilioni 123. Sasa hivi meli ya MV Mwanza imeanza majaribio, itakuwa inakwenda Kenya, itakuwa inakwenda Uganda, inakwenda Bukoba. Kwa hiyo abiria, mizigo na shughuli za kibiashara zitaongezeka ndani ya Ziwa Victoria. Mradi wa pili Unafanyika ndani ya Ziwa Victoria ni mradi unaoitwa mradi wa usalama na mawasiliano ndani ya Ziwa Victoria. Mradi huu una thamani ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 5. Mradi huu unalenga kuwa na kituo kikubwa kwa ajili ya uokozi. Inapotokea ajali ndani ya Ziwa Victoria, unapiga simu satellite na NASA wanakuja kukuokoa. Kutakuwa na ambulance boti za kisasa kwa ajili ya uokozi, lakini pia kutakuwa ni mawasiliano ndani ya ziwa. Kwa hiyo tutafahamu meli, boti iliyozama na tutakuja kukuokoa. Mradi huu hadi sasa unaendelea kukamilishwa pale karibu na hoteli ya Malaika, na ni serikali imeshatoa fedha kama nilivyosema takriban bilioni 5 au dola milioni 1.500,000, na mradi huu unatolewa fedha na serikali yetu, serikali pia ya nchi shiriki ya Afrika Mashariki. Mradi wa tatu ambao ni mradi wa kimkakati ni ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi maarufu kama daraja la JPM. Daraja hili linajengwa kati ya wilaya Misungwi na Sengerema. Daraja hili litakuwa ni daraja la 6 kwa urefu na kwa ubora katika bara la Afrika. Lakini daraja hili lina thamani ya shilingi bilioni 17.6. Daraja hili likikamilika, tutaondoa vivuko vyote ambavyo vinatumika pale, ambapo kwa siku takriban ya raia 15,000 wanapita juu ya vivuko hivi. Kwa hiyo uanzishwaji wa daraja hili, wa Kenya, Waganda, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, tutakuwa na mahusiano ya kiuchumi ya kibiashara kupitia daraja hili. Mradi mwingine mkubwa unaoendelea hapa Mwanza ni mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege. Uwanja wetu wa ndege unatakiwa uwe uwanja wa ndege wa kimataifa. Moja kati ya sifa ya kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa ni kuwa na jengo la abiria la kisasa. Kwa hivi sasa ukitua airport ya Mwanza utaona jengo dogo lenye uwezo wa kutua abiria au kuhudumiwa abiria 100 hadi 200. Sasa jengo tunalolijenga sasa lina thamani ya shilingi bilioni 12. Mkandarasi anaitwa Taifa, tayari yuko kazini. Ukifika airport utaona uzio wa mabati umezungushwa, kazi imeanza, jengo lenyewe limeshafika, limeshaezekwa. Kinachofanyika sasa ni kuendelea kuimarisha jengo hilo. Baada ya miezi 10 jengo lile litakuwa lina accommodate abiria local passengers 800, foreigners 600 watahudumiwa na shughuli mbalimbali. Na baada ya hapo tutanufaika kwa kuwa tayari tunazo ndege 6 zilizoomba kutua hapa Mwanza na ni ndege za kimataifa, endapo jengo hili litakuwa limekamilika katika kipindi cha miezi 10 ijayo. Mradi mwingine ambao ninaufahamu unaoendelea hapa Mwanza ni ujenzi wa hoteli ya nyota 6 yenye thamani ya bilioni 123 inajengwa na NSSF. Ujenzi umeshafikia 70% na hoteli hiyo itaweza kupamba utalii wa hapa Mwanza. Ni hoteli ambayo itaendeshwa kwa American Standard. Kama hoteli iko kule Amerika yenye hadhi ya nyota 6, hoteli hiyo hiyo itakuwa hapa Mwanza, na tayari ujenzi 70%. Tayari waendeshaji watakuwa wametoka kampuni za Amerika, na ujenzi huo umezingatia pia helikopta kutua juu ya hoteli hiyo kwa kuleta watu, kutoa watu na kuleta watalii. Kwa hiyo kwa kifupi ninaweza kueleza hapa nikatumia masaa kama 4. Kwa kifupi niseme miradi hiyo kwa sasa ndiyo inayoendelea. Mwisho nimalize kwa kusema pale Butimba kuna mradi wa maji wa bilioni 71 ambao utakuwa unatoa maji na kusupply katika viunga vyote vya mkoa wa Mwanza. Tayari chanzo kimeshajengwa. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya pili ya upanuzi wa huo mradi, na shirika la Kifaransa AFD juzi nimewaomba letter of no objection, mkandarasi aanze kazi ya kufanya distribution network ya miundombinu ya maji katika jiji la Mwanza. Kwa muktasari, hiyo ndio miradi inayoendelea. Na tunalo soko la mjini kati lenye thamani ya bilioni 23 Liko 95%. Serikali ya mama juzi imetuongeza bilioni 3, ndani ya miezi 2 itakamilika, na wamachinga wafanyabiashara wote wataingia katika soko hilo la kisasa la mjini kati.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba kusikia kutoka kwa washiriki. Anastahili kuingia raundi ya pili ama hastahili? Sijasikia. Anastahili ama hastahili? Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umequalify kuingia raundi ya pili. Tunakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Simama mama, tuseme mama, mnene mama, Samia Challenge.